Hii ni semina maalum kwa ajili ya wanandoa 70 ambao akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'ani ndoa zao zinasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation kuanzia utoaji wa mahari. Alhamdulillah, mahari zote za watu 70 zimekwisha tolewa na nyinyi ni mashahidi. Na kama kuna biharusi hajapokea mahari yake hapa hapa anaweza akakata rufaa aseme mbona mimi haijanifikia, lakini zimefika. Tumeona ya kuwa kila jambo linasomewa. Leo ukitaka kuendesha pikipiki lazima uende VETA ukasomee namna ya kuendesha pikipiki au gari. Leo ukitaka kujifunza kompyuta lazima uende computer course, sio wanaita hivyo. Leo ukitaka kujua lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza, yes no, mzungu kala fenesi, lazima uende wapi? Lazima uende English course. Lakini katika maajabu ya Waislamu wa sasa, jambo pekee ambalo halisomewi ni ndoa ya Kiislamu. Ni watarajiwa wa kiume na wa kike wachache duniani kabla ya kuliendea suala zima la ndoa wanakwenda kupata mafunzo maalumu. Na ndio maana harusi nyingi leo, ndoa nyingi leo za Waislamu wa sasa, saba ikiisha tu wala hanimuni haiishi, ngumi mateke. Kwa nini? Kwa sababu mume na mke hakuna wajualo katika masala mazima ya ndoa. Ndugu yangu, rafiki yangu wa miaka mingi tangia alivyokuwa Radio Imani, hata TV bado haijaanza, Sheikh Abdurrahman Bakri Muhinna almaarufu Baba Kirwasha Babie Sheghele, ni fundi kwenye mambo hayo na amepita katika mada yake ya kwanza vizuri, na ninaamini mlikuwa wanafunzi wazuri mbele yake. Na kwa sababu ya utaalamu wake na kipaji alichompa Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya ndoa, Allah amweke, amhifadhi, ampambe kwa siha na afya njema yeye pamoja na sisi sote. Semeni amin. Baada ya dhuhuri tena atarudi yeye, tuseme insha Allah. Mada yangu mimi inasema hivi, labda niunganishe sentesi. Baada ya kuona hilo, taasisi ya Al-Hikma Foundation tumeona haiwezekani, tukawapa majiko, tukawalipia mahari, tukafanya na mengine tunayoweza kuyafanya, wakati kubwa kuliko yote ya mafunzo hatuja kupeni. Tukaona leo tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2023 kutwa nzima tuwe tunasoma somo hili la ndoa, walau yale mambo ya msingi, ili yakitokea kutokea katika ndoa yako unajua hatua zipi unapaswa kuzichukua. Mada yangu inasema hivi: kama unampenda mke wako, yani kwa nini basi umpe talaka? Kama unampenda, kwa nini basi umwache? Kichwa cha habari kimetokana na kukurupuka kwa waume wengi katika masala ya ndoa, na jambo dogo wanaume wa sasa, hasa wanaume wa daa, anatoa talaka zote kwa pamoja, tatu za kwako, tatu za mama yako, tatu za bibi yako, tatu mpelekee babu kijijini. Baba, babu, umeoa watu wote, umeoa mmoja tu wewe? Na wiki haipiti anaanza kuchanganyikiwa na kuvurugikiwa, anaanza kusumbua mashehe. Shehe, Mimi nampenda bado. Kama unampenda, kwa nini ulimwacha? Shekhe, hamna uchochoro, hamna fatwa. Mbona nishai kukusikia shekhe ukisema kuna kauli nasema tatu za mkupuo ni moja, haihesabiwi kwa tatu. Sasa shekhe, mashekhe wasingehangaika lau wewe usingelikurupuka. Kama unampenda, kwa nini unamwacha? Kama unampenda, kwa nini umpe talaka? Kiufupi, nini maana ya talaka? Talaka ni neno lililotokana na al-itlaq, wa huwa al-irsalu wat-tarku. Al-itlaqu ni kuachilia kitu na kukiacha. Kilugha, wanawachuoni wa lugha wanaita talaka ni hallu lwithaqi wa raf'u lqaidi. Nini maana yake? Ni kutengua fungamano na kufungua kifundo cha ndoa, kwa sababu ndoa ya Kiislamu maana yake ni fungamano, na talaka maana yake ni kufumua kile kilichofumwa, ni kufungua kile kilichofungwa, ni kukitengua kile kilichotengwa. Tumeelewana ndugu zangu eh? Wanawachuoni wa sheria wanasema maana yake hallu qaidi nikahi bilafdhi talaqi, ni kutengua fungamano la ndoa kwa lafudhi ya talaka. Kwa mfano, wanawachuoni wamesema talaka zipo katika mifumo miwili mikuu. Kuna sarihun wa kinaya. Sarihun maana yake talaka iliyo wazi. Talaka iliyo wazi ikoje? Nimekuacha, nimekwisha kuacha. Haya ni maneno yaliyo wazi na hukumu yake ni talaka. Ama kinaya, mafumbo, nenda zako, nenda kwenu bwana, nishakuchoka, njia nyeupe, tafuta wako na mimi nitafute wangu, naona mimi na wewe hapa tulipofika basi. Haya ni maneno ya jazba, maneno ya kujifurahisha, bado kisheria hayahesabiwi kuwa ni talaka, kwa sababu maneno ni ya kinaya, ni mafumbo. Hata wakasema baadhi ya wanawachuoni, talaka iliyoandikwa ni kinaya bado, ili iwe sarihun, iwe talaka iliyo wazi, sharti mume bwana athibitishe kuwa nilikusudia talaka. Wanawachuoni jopo kubwa wanasema mume akiandika mimi fulani bin fulani, kuanzia leo tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani, nikiwa na akili zangu timamu, ninamwacha mke wangu fulana bintu fulani, wanasema tusilichukue kama lilivyo, lazima tumuulize, haya umeandika wewe? Jawabu ndio. Nini maana yake? Unakusudia talaka? Akisema ndio, ngoma imetoka. Kwa nini? Wanasema labda anajifunza kuandika. Tumeelewana eh? Tayib, kiufupi talaka kilugha na kisheria ni hivyo, ni kufungua fungamano lililofungwa la Kiislamu ambalo ni ndoa ya Kiislamu. Ikiwa wampenda, kwa nini basi wamwacha? Kwa nini basi unampa talaka?
Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na al-Imamu Ibn Majah, akaisahihisha al-Imamu Suyuti na al-Imamu Al-Hakim, na wakaisahihisha wengi katika maulama wa Kiislamu. Hadithi hiyo hiyo min babi amanati al-ilmi imedhoofishwa na wengi katika maulama wa Kiislamu, Al-Imamu Al-Albani, Al-Imamu Al-Baihaqi, Al-Imamu Ad-Daruqutni na Al-Imamu Sakhawi pia wameitia doa na dosari. Katika mlango wa amana ya elimu, ukitoa hadithi ambayo imepitishwa na wanawazuoni wote wa hadithi, utasema ni sahihi na imepitishwa na wengi na wote katika wanawachuoni. Na kama utatoa hadithi ukasema ni sahihi, eleza waliopokea, lakini pia geuza shilingi upande wa pili, taja na wale ambao wameitia doa na dosari, bimaana wameidhofisha. Hadithi nasema hivi: abghadul halali inda Allahi at-talaq, halali yenye kuchukiza, halali yenye kuchukiza mbele ya Allah ni talaka. Nini maana yake? Maana yake talaka ikibidi kutoka ni halali, si haramu ikibidi, lakini wakati huo huo ni halali pekee ambayo Allah anaichukia. Sasa usiangalie ule uhalali kwamba bwana nishaambiwa ni halali. Angalia halali ile pindi utakapoitekeleza wamudhi na kumchukiza nani? Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mabwana harusi na mabibi harusi watarajiwa, Qur'ani tukufu inaunga mkono kichwa changu cha habari cha mawaidha au cha semina yetu ya leo. Kichwa cha habari cha mada yangu, kichwa cha habari kinasemaje? Mimi huwa napenda tusemeshane, na nataka niwasemeshe nyie, wale nisiwasemeshe wale mambo na haya wale, lakini nyinyi ndo wanaume. Kichwa cha habari cha mada yangu kinasemaje? Kwa kama unampenda, kwa nini umpe talaka? Na kuulizeni, mnawapenda hawa watarajiwa wenu, wachumba zenu? Wangapi wamekufa, wameoza, wamekolea hapa, mkono juu. Ai, wengine wanaona noma. Hata mzee wa Yanga unaona noma eh? Abduli, Babu Ali, kwani hujakolea? Hujafa, hujaoza? Takbir. Asipokushika mkeo unataka ushikwe na nani? Alafu ukiambiwa ukashika na mkeo yule unakasirika. Akikwambia bwana nasikia umeshikwa na mkeo, mwambia sifurukuti, hapa nimefika. Na wenye wivu Qur'ani tukufu inakwambia kama wampenda kwa nini umwache? Fima maanahu. Sikiza aya anasemaje katika suratu Nisai, sura ya 4 aya nambari 19. Allah anasema hivi: wa'ashiruhunna bil ma'ruf, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa wema, kwa ihsani, sio kwa uhasama na uadui na ngumi mkononi. Kisha Qur'ani ikasemaje? Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khayran kathira. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhunna, Na pindi ambapo itakapotokea mkawachukia, ikitokea ukamchukia, dawa ni nini? Suluhisho ni nini? Wewe unasema kama imetokea kumchukia, mapenzi hayapo tena, piga chini, si ndio hivyo eh? Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani nasema fa in karihtumuhunna, na pindi ambapo mtakapo wachukia, ikitokea mkawachukia, wakawaudhi, wakawakera, Qur'an nasema fanyeni subira, talaka siyo suluhisho. Kwa nini tufanye subira? Faasa an takrahu shay'a, kwani huenda mkalichukia jambo, huenda ukamchukia pale, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, ili hali Allah amekijalia ndani ya hicho unachokichukia kheri zilizo nyingi kabisa. Nini maana yake? Maana yake wanaume muishi na wake zenu kwa wema. Ikitokea wakawa wanawaudhiudhi, wanawakerakera, mpaka sasa nafsi zinaanza kuchoka na kuchukia, kule kuchukizwa kwenu kusiwapelekee mkapa talaka, bali vumilieni, bali muwafanyie subira. Kwa nini? Huenda huyu mke unayemchukia kwa sasa Allah akajalia kheri nyingi ndani yake, huenda akakuletea watoto wakaja kuwa ni wanawazuoni wakubwa wa Kiislamu. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Kwa hivyo Qur'ani haikusema mkiwachukia pigani chini. Qur'ani ikasema mkiwachukia msichukue hatua ya kuwaacha, wavumilieni, wafanyeni subira, kwani nyinyi hamjui, huenda kupitia katika vizazi vyao, kupitia katika kizazi chake, pindi ukiendelea kuishi naye akakuletea watoto wa kheri na baraka kubwa ambayo hukuitegemea. Allahu akbar. Tayib, kama wampenda, kwa nini umpe talaka? Kwa nini umwache? Hebu sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1469, namna gani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, namna gani naye anavyopigilia msumari kuwa mkeo akikuudhi, akikukera, akikuchukiza, ikitokea unaanza kumchukia, usiangalie upande mmoja wa shilingi, tazama na upande wa pili, tazama na upande wa pili. Maana yake kama wampenda, kwa nini ukimbilie talaka? Hadithi nasema la yafrak mu'minun mu'minatan, mume wa Kiislamu asimchukie mkewe. Sawa. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukizwa na vijitabia fulani fulani kwa mkewe, radiya minha akhar, ajue ya kuwa upande wa pili wa shilingi mke wake naye ana tabia chungu nzima zilizo nzuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Safi sana. Usiponielewa mie tena Mzaramo Temeke, utakuwa mtihani mkubwa sana. Waukae wenzangu mupo? Mashaallah. Safi sana. Hapa natoa mfano. Mwalimu wangu fundi wa masuala ya ndoa Shekhe Baba Kirwasha almaarufu, niwe radhi bana. Mimi na mada zangu Haya mabwana harusi, mnaona nini hapa? Ambaye anajibu asimame, mwenye jibu asimame. Haya, shehe wangu kule, doa. Safi sana. Mwingine doa. Watatu kule, rangi ya blue. Sawa, ndo doa hiyo hiyo. Mamia Sheghele, unaona nini? Doa. Mimi nasema wote mliosema mnaona doa, mnaona rangi ya blue, mmechemsha. Hapa mimi ninasema, na kama nikikosea nikosoe hapa hapa. Mimi ninasema hapa kuna rangi mbili kuu. Kuna rangi nyeupe iliyotamalaki, rangi nyeupe iliyotawala kwa asilimia 99.9. Kisha kuna kadoa kamoja tu. Ukiwa na macho hayo ya kutafuta doa na ukaacha uope wote, ndoa yenu haiwezi kudumu. Mnanielewa? Mmenielewa? Ikiwa katika ndoa yako unaangalia tu weakness, mapungufu, madhaifu ya mkeo, huna macho ya kuona mazuri yake. Halikadhalika wewe mamia Sheghele, ikiwa katika ndoa yako hautokuwa na macho ya kuona isipokuwa doa na dosari na mapungufu ya mwanaume, hamtofika mbali. Bali fanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kariha minha khuluqan radiya minhu akhara, ikiwa mume atachukizwa na mkewe, yani atachukia kwa mkewe kwa vijitabia fulani fulani alizonazo, ageuze shilingi upande wa pili, aangalie tabia ngapi nzuri alizonazo, kisha azioanishe, aangalie mkewe mzuri kwa asilimia ngapi. Pengine ukija kugundua mke wako ni mzuri kwa asilimia 70, hizo 30 isiwe sababu ya wewe kuwa unaona tu mapungufu. Funika hizo, shukuru Allah, una mke mwema kakamilika asilimia 70, nyingi hizo. Tumeelewana eh? Msituletee habari za yule mwanaume aliyemwacha mke kwa sababu mke anakoroma na yeye hawezi kulala kwa kusikia kelele. Wakati huo mke ni msafi, mke ni bomba, mashallah, beautiful, mzuri, anajua kupika, anajua kumhendo, anajua kutengeneza kitanda vizuri, yuko vizuri sekta zote, kasoro ya kukoroma tu. Tafuta pamba, tia masikioni upate kulala, usiangalie hilo moja. Ukimchukia mke kwa tabia mbili tatu alizonazo, Bwana Mtume anasema tazama upande wa pili wa shilingi, ana tabia ngapi zilizo nzuri, kisha oanisha kati ya tabia nzuri na mbaya, zipi nyingi? Kama tabia nzuri ndo nyingi, umepata mke wewe. Kwani hakuna mwanamke aliyekamilika kwa asilimia 100 wala mwanaume aliyekamilika kwa asilimia 100. Tumeelewana ndugu zangu eh? Tayeb. Ikiwa hili pia halikutoshi, njoo sasa uisikilize Qur'ani tukufu inatuambiaje. Tabia ya jambo dogo na kuacha, nitakupiga chini, nitakurudisha kwenu, unamtishia talaka tu, au yeye jambo dogo, niache, nipe karatasi yangu. Akikudai karatasi, kata daftari kama hivi, mpe, mwambie hii hapa, akafungie sambusa au vitumbua, atajua mwenyewe. Yeye alichoomba nini? Karatasi. We mpe karatasi, ugomvi uishe. Mwanaume upo. Huwa wakidai wanadai nini? Si karatasi. Sasa na unapata pressure nini? Kata karatasi mpe shekhe.
Ugomvi umeishia hapo. Tumeelewana mashekhe zangu? Qur'ani tukufu inatuambia hivi, kazi ya talaka ni kazi ya uchawi na wachawi. Wangapi wachawi hapa? Anaipenda penda talaka, ama ni uchawi au mchawi? Ndio habari ndio hiyo. Twende katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 102. Aya ndefu maarufu, imeanza hivi: wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wamefuata yale wanayosomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleimani. Wama kafara Suleiman, wala haja kufuru Nabii Suleiman. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini ya Rabbi mashaitani wamekufuru? Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu mashaitani wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, hii ma sasa imekuja ikhtilafu kubwa ya wanawachuoni, ni ma ya linafyi au ma ya ismu lmausuli, ismu lmausul billadhi. Wama, wengi niliowasoma mimi wanasema ma pia ni nafia. Wama unzila ala almalakaini, sawa, na wala haikuteremshwa juu ya malaika wawili, bibabila Haruta na Marut, kule Babil Iraki, ambao ni Haruta na Marut. Na ukiifanya kwamba ni ismul mausuli billadhi, itakuwa hivi, na kile kilichoteremshwa juu ya malaika wawili kule Babil ambao ni Haruta na Marut. Kisha wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. Mahallu shahid sasa, wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, na wanajifunza wachawi wanajifunza uchawi ambao moja ya kazi yake ni kufarakanisha baina ya mke na mume. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya uchawi na wachawi ni kuachanisha baina ya mke na mume. Mwanaume wa Kiislamu atakayekuwa mteja wa talaka, kila jambo dogo talaka talaka, huyu atakuwa mfuasi wa hawa wachawi na atakuwa anaipa nguvu uchawi, kwa sababu moja ya kazi ya uchawi na wachawi ni kuachanisha baina ya mke na mume. Kwa hiyo wewe umekuwa kama vile wakala wao, unawarahisishia zoezi, na Muislamu hupaswi hata kidogo kufanya kitu kama hicho. Kama aya hii hukuielewa sana, njoo utaielewa hadithi ya mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2813. Msikize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia. Anatuambia ya kuwa, labda nichomekee kwa swali, kwa mnavyojua nyote, Ibilisi ni mdogo kwa umri au mkubwa? Mkubwa, mkongwe kabisa, ujue babu yule, kwa sababu yule bwana yupo kabla baba yetu Adam hajaumbwa. Yaani Adam kaumbwa kamkuta yule mwamba yupo hai. Adam kaishi miaka 1000 kaondoka, kamwacha mwamba bado anadai tu. Mwamba yule kamuomba Allah ampe umri mrefu, tena akataka abaki. Qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi nakuomba uniache mpaka siku ya kufufuliwa, kana kwamba asife. Si tunakufa, anabaki peke yake, siku ya ufufuo paragumu linapigwa, tukifufuka yeye ndo pale tuko naye. Allah akamwambia innaka minal mundharin ila yaumil waqtil ma'lum, nitakupa muda mwingi tu, nitakukupa umri mrefu sana ili ukafanye ya kwako, lakini sivyo unavyotaka wewe mpaka siku ya kufufuliwa.
Bali nitakuacha mpaka katika siku maalum niliyoipanga mimi. Mpaka leo yuko hai, mpaka leo ameshakuwa mtu mzima sana. Je, anaishi wapi? Temeke, Mbagala, Masaki, anaishi wapi? Bwana Mtume anakueleza Ibilisi sasa hivi yuko wapi. Msikize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, inna iblisa yadau arshahu ala alma. Katika Musnad ya Imamu Ahmad Bwana Mtume anasema inna iblisa yadau arshahu ala albahri, Ibilisi amejenga arshi yake, kitanda chake kakiweka juu ya bahari. Kwa hiyo anaishi wapi? Anaishi baharini. Kwa hiyo amejenga arshi yake, banda lake, chumba chake, kitanda chake kiko baharini, juu ya bahari, naye anaishi juu ya bahari. Zama hizi wala hanyanyui miguu kukufuata wewe au kunifuata mimi, kwa sababu sisi wala hatuhitaji kazi kubwa. Thumma yab'athu sarayahu, anachofanya pale baharini, anatuma mamilioni ya jeshi lake, vijana wake, maibilisi wadogo wadogo, mashaitani wale wadogo wadogo, anawatuma kuja kwetu kwa ajili ya kutupotosha na kutuingiza katika madhambi. Wala yeye hanyanyui miguu. Sisi vile vijukuu vyake tu vinatutosha. Mzee mzima akinyanyua miguu ujue basi huyo mtu aliyemnyanyulia miguu huyo atakuwa pengine labda ndo katika mawalii wa zama hizi, ambao kwa Kiswahili cha kwetu Temeke tunawaita maswahaba wa zama hizi. Kisha vijana hawa wakishatoka wanarejesha ripoti baada ya swala ya Isha kwake usiku akiwa baharini, wanapanga mstari, wanaeleza walioyafanya. Mimi leo kutwa nzima nimepambana na shehe moja mkubwa sana mpaka nikampelekea akala rushwa, namba kaa pembeni, hujafanya kazi kubwa. Mimi leo nimefanya kadha kadha, naambia kaa pembeni, hujafanya kazi kubwa. Faadnahum minhu manzilatan, yule atakayemfanya kuwa ndo wa kwake wa karibu, kwa lugha ya sasa chawa wake, naye ana machawa ujue. A'dhamuhum fitna, yule atakayekuwa bingwa wa kupotosha watu, kuwaingiza katika misukosuko mizito, mitihani mizito, anamwambia yes, we chawa wangu, kwanza leo utakaa hapa Ikulu, kutoka katika crew yangu. Yajiu ahaduhum, atakuja mmoja wao kusema alifanya kazi gani. Fayaqulu, atasema faaltu kadha wa kadha, e baba, nimefanya kadha wa kadha. Anamwambia ma faalta shay'a, ma sana'ta shay'a, hujafanya chochote, masaa yote haya niliyokutuma, yani umepelekea tu kumfanya fulani kasema uongo basi. Sawa, uongo ni katika madhambi makubwa, lakini mimi sikutaka hivyo. Sasa anakuja kidume kimoja katika wale watukutu wale mafedhuli wale katika vijana wake, atasema ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi. Leo nilikuwa nyumba ya mtu fulani, sikuwaacha mke na mume, niliwasha moto baina yao, nikaongezea petroli, nikaongezea dizeli, nikawasha moto, nilihakikisha mpaka talaka imetoka. Anamwambia neema anta, wewe safi sana. Kwa hivyo Ibilisi katika mambo yanayomfurahisha ni yepi? Mambo na harusi watarajiwa talaka. Yani pamoja na kufunga foleni wale vijana wake, nimefanya kadha wa kadha, anamwambia ma sana'ta shay'a, kaa pembeni, hujafanya kitu. Yule atakayesema leo nimewapandisha jazba, namwingia huyu nampandisha jazba, namwingia yule nampandisha jazba, mwanamke anakuja juu, mwanaume yuko juu, wote moto, na washa moto baina yao, naongezea petroli na dizeli mpaka naondoka, mume kamwacha mke tena zote tatu. Anamwambia we safi sana, we kidume, we mwamba, kwanza leo chawa wangu wewe. Sasa wangapi wako tayari kumfurahisha Ibilisi? Mkono juu.
Yaani mtu anapandishwa cheo kule kwa ajili yako wewe kwa kutoa talaka. Mtu anapata uchawa kwa ajili yako wewe kwa kumpa talaka mke wako. Kwa hiyo hapa nimekusomea aya, miongoni mwa kazi za uchawi ni nini? Uchawi hasa uliletwa na ukasambazwa na ukafundishwa na mashaitani. Lengo kuu lilikuwa lipi? Kutenganisha baina ya mke na mume. Sasa Muislamu usikurupuke, usikimbilie talaka, kwa sababu ukiwa unatekeleza talaka na unazitoa kama njugu, ukae ukifahamu ya kuwa unaunga mkono kazi ya uchawi na wachawi. Lakini kama hili halikutoshi, miongoni mwa mambo yanayomfurahisha baba lao Ibilisi, ambaye yuko wapi? Anaishi wapi? Kajenga nini baharini? Banda lake, arshi yake kajenga baharini. Anatuma mamilioni ya vijana wake, sio Tanzania tu, duniani kote. Alafu katika mamilioni wote wale, ambaye anamfurahisha namba moja ni nani bwana harusi? Aliyesababisha mke na mume akawachonganisha, akawagombanisha mpaka mume katoa nini? Yule anamwambia bwana wewe safi sana. Sasa ukimwona mtu anatoa sana talaka, huyo naye vile vile ni rafiki wa chawa wa Ibilisi, kwa sababu anampa nguvu yule chawa aendelee kuwa chawa. Tumeelewana jamani, eh?